Utamu wa mua.
Nyama wanakula Simba, sisi wanatupaka mchuzi wa nyama mdomoni.
Sisi waamuzi sisi hatulipwi.
Sina mke, niliacha mke kwa ajili ya Simba.
Utamu wa mua ni fundo.
Ahadi zote zitasemwa na mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga, lakini ahadi ya Mrisho Ngassa ambayo aliitoa kwamba endapo kama hatafunga katika mchezo wao dhidi ya Simba, yeye akachomewe nyumba. Ile ndo ilikuwa ahadi. Lakini sasa hivi sijui mke wangu nikifanya hivi, ninyolewe nywele, sijui ndevu. Ahadi yanayo Mrisho Ngassa. Hiyo ndo ahadi ambayo mimi naijua. Ahadi zimekuwa nyingi sana, lakini ya Mrisho Ngassa ile ndo ahadi sasa. Jina langu mimi naitwa Lugano Israel. Kama utakuwa unakumbuka msimu wa 2013 Yanga na Simba zilikuwa zinakutana katika dimba la Mkapa kwenye ligi kuu kipindi hicho. Wakati huo Simba ilitoka kumpasua Yanga goli 5-0, ilikuwa msimu wa 2012. Sasa msimu wa 2013 Mrisho Ngassa akaibuka mbele ya vyombo vya habari akasema yeye lazima kaifunge Yanga. Sasa sijui alichenda kuchungulia wapi kama ataifunga Yanga. Yaani kwa maana ataenda kuzamisha mpira wavuni yeye mwenyewe kwa mguu wake. Asipofanya hivyo, na alikuwa na nyumba tatu, alisema nyumba zote tatu zikachoma moto. Mimi nikajiuliza asipofunga itakuwaje? Na kama mabeki wa Simba wakikaza itakuwaje? Mungu saidia, sijui Mrisho Ngassa alienda kuchungulia wapi. Bwana kweli yeye ndo akawa miongoni mwa wachezaji ambao walifunga magoli matatu katika mchezo ule. Nyumba ikapona. Kwangu ukitaja miongoni mwa ahadi bora ambazo ziliahidiwa na zikatekelezwa vizuri ni hiyo ya Mrisho Ngassa.
Utamu wa mua ni fundo.